Hapa tunanulia nguo.
Wewe umepewa mimba na uchokora. Wewe mimba umepewa na uchokora. Naomba unijibu wewe.
Mama, usimpige bwana.
Naongea na wewe. Naomba unijibu.
Mama, ngoja kwa mama, ngoja kwa.
Dakika moja tu nitatoa hii mimba.
Mama.
Hii mimba uchokora nitatoa hii.
Sikia, mama, hebu mama.
Nitakupiga teke moja tu. Hiyo mimba ya chokora nitakutana nayo nje. Chokora huyu. Mwanaume atakuwa huyu.
Mtangazaji, akapate maombi huyu mama.
Chokora huyu. Hapo unaweza kuniombea wewe.
Lazima kuombea.
Kuniombea wewe unaweza, kuniombea unaweza wewe.
Lazima kuombea.
Kuniombea unaweza wewe. Kuniombea wewe unaweza wewe.
Jamani, dada tunaomba unyamaze dada.
Hivi unajua uchungu wa mtoto nyinyi?
Basi mama.
Mwanangu anadhalilishwa, mmekaa mnatulia.
Sikia brother, sawa hapa.
Mwanangu anadhalilishwa hapa, mmetulia tu.
Anazalishwa na nini? Si ndio wanaume wake au?
Hivi wewe mtangazaji, nikakuhesabia wanawake zako utafurahi?
Ndio heshima yako.
Wanawake gani sasa?
Wewe mwenyewe una mambo yako.
Wahesabu. Mimi kweli nina mambo yangu.
Nani kayaweka wazi hivi?
Nikiwa kama binadamu nina mambo yangu yaweke wazi kama yako.
Kwani siyajui? Na mimi ningekufanyia hichi ulichonifanyia leo.
Sikia. Brother, wewe unatambulika kwa yule mama?
He, mimi nimjue mwizi wa stendi huyo nimpeleke wapi?
Kwa mama ananijua na ananifahamu vizuri.
We shindwa na ulegee.
Nashangaa kuona sasa hivi anijui.
Mimi
Kwa huyu ndio unampenda. Na sio huyu.
kione hichi nacho kinatoa macho kama nyau.
Wala sio hawa.
Mimi nampenda huyu kwa sababu tu ana hela, nimeona muda mrefu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kitendo mama, sikia. Unatakiwa kwanza ukubali kwamba binti yako amekosea. Iko kitu cha kwanza.
Kakosea na nini?
Kakosea hii kitendo cha kuwapanga wanaume wote. Lakini kitendo cha pili, ili hao wote waondoke hapa na amani, ni lazima yeye aseme mimba ni ya nani. Hawa wote sio wajinga mama.
Na wewe nikwambie makosa yako. Unajua wewe ndo wewe na huyu hapa huyu katoro wako sijui nini ndio mmeleta yote haya kwa
Sawa, sasa yashatokea kibinadamu.
Umeshaona. Wewe hapo ndo umeniharibia familia yangu.
Dada, unatakiwa dada huyu unatakiwa aseme, aweke wazi.
Umeniharibia familia yangu.
Sijakuharibia familia yako. Yaani huyo dada analia tu unafiki basi.
Nyamaza mwanangu.
Anadhania kulia ndio majibu.
Yaani analia unafiki.
Kulia sio majibu.
Nyamaza mwanangu.
Tupe jibu.
Mwanangu aibu ya
Sio hivyo. Yaani huyo analia tu unafiki. Huo ni unafiki.
mwanangu, aibu yako mwanangu, tumedhalilika sisi mwanangu.
Mwisho wa siku sisi.
Lakini wewe kwa nini tie mdogo wako hapa kwa mbona unaita
Hey.
Mama tunakuheshimu.
Maza, mama.
kwani umwite hapa?
Mama.
Kwani mwite mwanangu kumtia aibu?
Mama.
Kwani mwite mwanangu kumwaibisha ni afu?
Kwani amemuita nani hapa?
Ongeza kibao kingine wewe.
Mama, sikia, naomba kae hapa mama.
Hawa wachafu wachafu wametoka wapi hawa?
Wachafu wako wapi?
Leo tumekuwa wachafu mama. Leo tumekuwa wachafu.
Mna nini nyinyi? Mna nini?
Mama leo tumekuwa wachafu leo.
Mna nini nyinyi? Afu muuzaji kasusu wewe.
Ukumbuke. Mimi sio meneja.
Nini? Meneja atakuwa wewe, meneja atakuwa wewe.
Meneja wa hoteli mama. Sasa tumefilisika kwa ajili ya mwanao. Ndio maana anavaa hivi mama.
Basi mwanangu.
Mama.
Basi mwanangu.
Mama, naomba ukae pale na mwanao. Samahani.
Njoo mwanangu.
Tumalize hili jambo.
Mwanangu, hii aibu yetu. Njoo.
Na hiyo aibu yenu kweli.
Mwanangu, hii aibu yetu.
Mama, binti yako hataondoka hapa mpaka aseme huo ujauzito ni wa nani kati ya hawa.
Sawa. Sawa.
Kaa hapo blaza. Sikia mama, atuambie ujauzito ni wa nani kati ya hawa wote.
Kwa hiyo na mimba nayo mnang'ang'ania.
Tunataka tujue mhusika nani, ili mradi ambao sio
Mmetudhalilisha familia nzima, familia nzima tumepata aibu. Hakuna mpaka sasa na mimba mnataka mjue ya nani? Hana mimba mwanangu, hana.
ndio lazima tujue.
Hana mimba sasa.
Dada, we dada, una mimba una?
Hana mimba. Hana mwanangu mimba, hana.
Ngojea mama, tulia. Una mimba una?
Haya ya nani?
Mimba ni hapa kuna mwenye mimba?
Ya nani maana na wewe Sadiki Wembe.
Hayupo mwenye mimba. Hapa kuna unayempenda?
Oh, baro. Na hawa wote hakuna mwenye mimba.
Kwamba hujui?
Mama, usife mama.
Mama.
Huyu
Mama, oh muinue mama kaa hapa. Huyo anawaigizia.
mama unakula hela kwa mama anakuigizia mama.
Mama, acha kutuigizia, kaa hapo mama.
Inuka hapo juu. Kaa hapo.
Mwanangu, hawa wote hamna mwenye mimba. Mimi naenda.
Mama, ngoja, mama ngoja.
Niache. Niache mimi, niache.
Mama, tulia hivyo hivyo.
Dada,
Tulia kama namba
Niache
wewe
moja mama.
mimi jamani.
dada, hapa kuna anayempenda?
Niache mimi jamani, niache
Eh?
Yaani wote hapa hamna hata mmoja unampenda.
Hamna unayempenda?
mimi.
Sawa, unayempenda wewe ni nani? Mwenye mimba nani?
Mko wangu ni ule wa Canada.
Wa Canada mwenyewe amemkataa hapa.
Jamani, jamani, napata aibu mimi.
Aibu unaipata kweli. Dada, mama naomba tumsikilize.
Ukisikia ile aibu utaona wewe ndio naiona sasa hivi.
Na ndo unaiona kweli. Mama.
Ona wali
Wala usilale, wala usilale.
Mama, naomba tumsikilize binti yako. Jamani, naombeni tumsikilize.
Najua sawa.
Sawa, dada tunakusikiliza. Tunaomba uache kulia uongee tukusikie vizuri.
Nilikuwa tunapata hela.
Ulikuwa unafuata hela kwa hawa. Mwenye mimba nani?
Mimi siwapendi, kuna mtu nampenda.
Hawa huwapendi, kuna mtu unampenda. Mwenye mimba nani?
Tunipigie simu.
Anaitwa nani? Kwa hiyo maana kuna mwanaume mwingine unampenda. Na ndo mwenye hiyo mimba. Sio yule wa Canada. Wala sio kati ya hawa. Anaitwa nani? Spirus. Ndo unayempenda na ndo mwenye huo ujauzito. Hawa hadi ambao wamekutolea hadi mahali.
Tamaa tu nilikuwa na shida
Tamaa, mpigie huyo Spirus tumuone.
sina dakika.
Sawa, mwenye dakika amwazime simu, ampigie huyo Spirus. Mama, unamjua huyo Spirus?
Ndio nashangaa mimi hapa simjui.
Wewe ulikuwa unajua mimba ya nani mama?
Mimi nilijua, mimi si nishakwambia mkwe wangu ninayemkubali.
Ulisema wa Katoro na wa Canada. Sasa unayemkubali
Nilijua mimba ni ya yule wa Canada.
yule wa Katoro?
Sikuwa na uwezekano kwa sababu kwa miezi ya yule alivyotoka nje kule akaja, nikajua mimba ni ya kwake kwa huo wakati, maana walivyokutana nikipiga mahesabu na hiyo mimba anavyodai ni ya miezi miwili.
Yaani wewe ulikuwepo.
Yule wa Canada akija na huyu wa Katoro wananiaga wanatoka naye. Kwa hiyo mimi nikajua mimba ni ya yule wa wapi? Wa Canada.
Huyo Spirus anayesema mwanaume wake ndo anayempenda unamjua?
Baba mimi Spirus simjui hata huyu baba aliyekaa hapa na hii kofia kama ya askari wa zamani simjui mimi.
Huyu mjui.
Mimi hapa mama.
Yule unamjua, lakini kusema kweli yule unamjua.
Atoke kule.
Na kweli mahali ametoa.
Ana lolote mwanangu kafuata hela tu, unaona hao walivyojipaukia wote wawili hapa.
Lakini
Kwa hiyo mama,
Na huyu
mahali wametoa.
mimi nimeliwa mama.
haraka kama
Mahali wametoa.
Namba
Mama, yaani
Kwa hiyo mama umenichuna.
ipo.
unawaponda watu wakiwa wamekusaidia.
Wabovu wamenisaidia nini bwana, na mimi nimewasaidia. Si unaona chombo hichi hapa? Sema tu sasa huyu naye akili.
Ah, sawa, sawa, ongea naye, ongea naye. Anampigia mpenzi wake anayempenda kwa maelezo yake na ndo mwenye huo ujauzito anaitwa Spirus. Acha kulia sasa, ukilia sasa atajua kama unalia.
Hello.
Halo.
Baby, vipi?
Poa, njoo hapa Sinza. Na matatizo, njoo haraka.
What?
Njoo.
Upo wapi?
Sinza hapa kwa Lemi.
Sasa kwa nini? Kwani una matatizo gani? Mimi nakuchanganya?
Njoo bana, sote maswali huko. Ukifika hapa Sinza kwa Lemi tu utaona nyumba ina geti jeusi, nyumba nyeupe, utaingia na matatizo.
Okay, poa, nakuja hapo sasa hivi. Kama dakika 5 nitakuwa nimefika hapo.
Huyo samahani dada. Huyo Spirus upo naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5.
Lakini mimi ndo napenda, sema tukipata
Kwa mama, haya mambo unajifanya hujui.
Mwanangu, mimi nikwambie ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo na sali. Yule baba pale mimi namfahamu. Huyu baba hapa.
Sauti umebana sasa mama, tofauti na mwanzoni ulipokuwa unaongea kwa kujiachia unasema shengesha hizo.
Mwanangu, nimechoka. Baba mimi namfahamu. Baba hapa mimi namfahamu. Ila kuhusu
Yule huyu
namfahamu huyo baba.
huyu
Namjua ni boda boda tu.
huyu hapa.
Namjua tu kama ni mtu wa saluni, sina chochote ninachokijua. Na huyo sijui aliopigiwa simu, sijui chochote mwanangu.
Dada, una hakika ulompigia simu ndo mwenye hiyo huo ujauzito halali?
Hii aibu mimi nimekutana nayo hapa.
100%.
100% ndo mwenye ujauzito na ndo ambaye upo naye muda mrefu,
Ndio miaka 5.
miaka 5, na ndo unayempenda.
Jidai unaumia wewe, mbona tajiri wa Katoro hajisikii vibaya kama wewe?
Ndugu mtangazaji, inawezekana huyu jamaa unakuja, inawezekana ametuzidi hata muonekano huyu.
Una maumivu gani?
Huwezi jua, si unajua tena
Kwani mapenzi sio muonekano?
Pakiitwa muonekano unatoka wewe.
Hayupo.
Ana muonekano gani wewe? Wamekuja tu hapa kumzalilisha mwanangu. Mimi nimekuambia baba, at least hapa yule mkwe wangu uko Canada na huyu baba wa Katoro kidogo utawasimamisha useme hata mwanangu kasimama nao. Hivi vingine babangu vituko, aibu, nazalilika, nasikia aibu, nataka hata nikimbilie porini.
Nipigie kama amefika.
Mtazamaji tunamsubiri, sawa.
Sema mjini hamna pori.
Mtazamaji tunamsubiri baba halali mwenye ujauzito, lakini dada amekiri huyo ndo anayempenda, anaitwa Spirus afike. Mpe mwenyewe ongea naye.
Yes baby, nishafika.
Hiyo nyumba nyeupe na geti jeusi, pita ingie.
Brother, uko hapo nje?
Ndio niko hapa nje, nyumba nyeupe.
Mimi ndo nipo naye hapa, ngojea na kushtua hapo.
Bali, kwani kuna tatizo gani mjomba?
Hamna tatizo lolote. Huyu mwanamke ni ana ujauzito wako?
Yes, ana mimba yangu huyo. Ndio.
Ah, sawa, ingia tu hapo ndani. Ukiingia nadhani utaona sauti inakotokea. Jamani, huyo tunamsubiri Spirus afike ambaye anadai ndo anampenda. Ndio wewe kaka? Ndio wewe? Karibu.
Toba roho yangu.
Mambo gani haya mwanangu?
Njoo brother.
Toba
Kwani mama yake si huyu, kila mtu yupo hapa. Sasa sasa wako
mama, mama,
Mama yake na kamera vipi wapi na wapi?
ndio maana nikasema
Kwani huyu
mwanangu mfokoaji masikini na yeye mama,
hivi, kama kungekuwa na jambo baya, dada yake yule, mama yake huyu, wote hawa.
mwanangu, mwanangu na huyu hata huyu
brother, sisi tuna mambo mengi mjini.
Mambo gani? Wewe ni mwizi.
una
Huwezi kujua mimi nafanya biashara gani huko.
Mwizi.
Unanihitaji sehemu kama yako, tuna rekodi hapa, kuna mke wangu.
na mwanangu huyu,
Unahitaji kwenye uandishi wa habari hao.
Mke wako yuko?
Waambie lazima kamera yako mwanangu.
Ah, wewe tulia.
Lazima kamera mimi niondoke,
mwanangu hata na
Sikia, njoo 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 ongea na mimi.
malizia na
mwanangu na huyo naye mwanangu,
ongea na wewe shi nini? Unaongea na wewe kamera hiyo kamera lakini.
Sawa, sawa, njoo ongea na mimi. Njoo njoo tuongee. Kaka, kwani mwanamke wako mpendi au?
unafanyaje? Umesema
Analia hapa unashinda hata kwenda kumwona. Unajua analia nini?
baba, baba, naombeni nisamehe,
Okay, twende kwenye point.
Jina mke wako kwanza mbembeleze kwanza.
yule mwanangu alikuwa ni kichaa. Mwanaume gani huyu mwanangu? Mwanaume gani huyu? Mwanaume gani huyu? Nakupiga lakini huyu mwanaume gani huyu?
Ah, mama usimpige. Huyu mwanaume mama unamjua mjui?
Namjua huyu mimi, hata kwangu afike huyu atasimama hata getini. Yaani anaposimama mzee wa Katoro na huyu atasimama. Mwanangu na yule naye
Kwa mama wewe huyu mjui?
wapi?
Kwa hiyo huyu, sikia dada.
Huyu na mimi na yeah.
Huyu ndio mwenye ujauzito. Brother, huyu ujauzito ni wa kwako.
Yeah, najua ndio.
Na huyu ni mwanamke wako.
Yeah.
Na mpo kwenye mahusiano miaka 5 kama
Ndio.
Kama kitu
mama unampiga kwa nini? Ah, mama wapi? Makofi ya nini?
Baby, kwani kuna shida gani hapa?
toka na nywele yake kama mizizi ya bangi hiyo, toka.
Mama,
Nanyoa nafiki tu, nanyoa nafiki tu, nanyoa
eh? Mama.
Tulia basi, utaumia.
nafiki. Sitaki. Naombeni mniachie, naombeni mniachie.
Mwache mama, mwachie.
Kumwacha vipi akaenda kuleta huyu mama naye alikuwa kupigwa huyu.
Sitaki kuona takataka hapa, sitaki kuona takataka.
Basi
Mnaniweza? Mnaniweza?
basi mama, basi mama, basi
Ngoja nisimame pale niite mmoja mmoja.
Huyu mama inatakiwa aende akapate maombi huyu.
wasikilize mama.
Niko vizuri.
Wewe maombi, nao maombi.
Kaombewe na wewe ndio ukaombewe wewe.
Mama, hebu kaa hapa tafadhali.
Sikiliza, sitaki atoke nje.
Atoke nani?
Mkwe gani? Atoke.
Sasa mama, binti yako tunamchagua.
Kwa hiyo umepewa mimba na ushokora. Wewe mimba umepewa na ushokora, naomba unijibu wewe.
Ah, mama usimpige bwana.
Naongea na wewe. Naomba unijibu.
Mama, ngoja kwa mama, ngoja kwa.
Teke moja tu nitatoa hii mimba.
Mama, mama.
Hii mimba uchokora nitatoa hii.
Sikia, wa mama, hebu kaa.
Nitakupiga teke moja tu.
Mama.
Hiyo mimba ya chokora nitakutana nayo chokora huyu.
Basi
Mwanaume atakuwa huyu.
Mtangazaji, huyu akapate maombi huyu mama.
Chokora huyu.
Kaa kwanza, kaa.
Yaani
Hapo unaweza kuniombea wewe.
wewe lazima ukaombewe.
Kuniombea wewe unaweza, kuniombea unaweza wewe.
Lazima ukaombewe.
Kuniombea unaweza wewe. Kuniombea wewe unaweza wewe.
Jamani, jamani, dada tunaomba unyamaze.
Hivi mnajua uchungu wa mtoto nyinyi?
Dada.
Basi mama,
Mwanangu anadhalilishwa, mmekaa mnatulia.
Sikia, brother, toa hapa.
Mwanangu anadhalilishwa hapa, mmetulia tu.
Anazalishwa na nini? Si ndio wanaume wake wewe au?
Hivi wewe mtangazaji, nikakuhesabia wanawake zako utafurahi?
Bro, heshima yako.
Wanawake gani sasa?
Wewe mwenyewe una mambo yako.
Wahesabu. Mimi kweli nina mambo yangu.
Nani kayaweka wazi hivi?
Nikiwa kama binadamu nina mambo yangu yaweke wazi kama yako.
Kwani siyajui? Na mimi ningekufanyia hichi ulichonifanyia leo.
Sikia. Brother, wewe unatambulika kwa yule mama?
He.
Mimi nimjue mwizi wa stendi huyo nimpeleke wapi?
Ananijua na ananifahamu vizuri.
We shindwa na ulegee.
Nashangaa kuona sasa hivi anasema hanijui.
Mimi
Kwa huyu ndo unampenda. Na sio huyu.
kione hichi nacho kinatoa macho kama nyau.
Wala sio hawa.
Mimi nampenda huyu kwa sababu tu ana hela. Nimeona muda mrefu.
Kwa ndo mwenye ujauzito. Sasa mama,
Kione.
Ashura.
hawa uliokula hela.
Huyu ndo Seven. Ndo mwenye ile mimba.
Ndugu mwanangu, tumeingiliwa. Tumeingiliwa. Kumbe huyo mdogo wako naye ni panyabuku tu, ana akili.
Hadija.
Shoga yangu, wanaume wote wenye hela ndo kamuona huyu.
Shemeji.
Baba mzee wa kasoro huyo hapo amenyooka.
Sicho.
Wewe tuheshimiane. Mimi unanifahamu?
Hebu toka.
Ah, mama.
Wewe. Sitaki kuona kwenye hichi kikao. Haikuhusu, toka nje. Huna hadhi ya kukaa hapa. Toka nje. Mwanangu, katika machokora wote huyu funga kazi.
Azi, sasa azi. Kwani hawa
Yaani katika machokora wote ulioniitia hapa.
kwani hapo chokola iko wapi?
Yaani katika machokora huyu hapa wa kwanza.
Chokola iko wapi?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.